Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media kitu chako bora nje kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegedani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya vita ya bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO wa Wasafi na bwana mkubwa Harmonize bana kutoka Konde Music Worldwide kuibuka upya, na hii ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz bana alimchana makavu bwana mkubwa Harmonize na kumuita snitch. Hii ni baada ya Harmonize bana kulalamika kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anashukuru wale wote ambao wamefika kwenye uzinduzi wa albamu yake ambayo aliipa jina ya Mziki wa Mama, na kuchukizwa na wale wote ambao wamekosa kuparticipate kwenye uzinduzi wa albamu yake hiyo kwa makusudi, kwa maana kwamba wamekuwa tu wakitoa visingizio vya kusema kwamba sijui walikuwa nje na uwezo wao na kumwomba msamaha Mama Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini Harmonize alionekana kama vile hakupendezwa na kile ambacho amekifanya hawa wasanii, kwa sababu kama angekuwa wako bize basi wasingeweza kupokea ule mwaliko ambao aliwapa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo ilionekana kwamba kama vile unafiki hivi, wamekuwa wakipokea ule mwaliko alafu wamekosa kwenda kwenye uzinduzi wa albamu hiyo. Kiukweli imeonekana kwamba ndugu yetu Harmonize ilimuumiza sana na kuwataja majina baadhi ya wasanii ikiwemo bwana mkubwa Diamond CEO wa Wasafi, lakini pia ikiwemo bwana mkubwa Alikiba CEO wa Kings Music, lakini vile vile mwanadada Zuchu na wasanii wengine wengi sana ambao walishindwa kufika kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize, licha kuwa ulikuwa ni uzinduzi wa albamu ambayo ilikuwa ikimzungumzia rais wetu wa nchi ya Tanzania, hapa namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan. Na tuliona sasa baada ya haya yote ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Harmonize kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya wasanii ambao walikosa kwenye uzinduzi wa show hiyo, akiwa bwana mkubwa Diamond alizungumza kumwomba radhi Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy ni miongoni mwa wasanii nao pia ambao walizungumza kusema kwamba mama alipomuona ndugu yetu Rayvanny hayupo, alizungumza na kusema kwamba anamwomba radhi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukosa kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize na kusema kwamba ilikuwa ni nje ya uwezo wake. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tuliona ndugu yetu Harmonize kama nilivyokuambia hapo alizungumza muda wa kijamii kuonekana kwamba kama vile hakufurahishwa juu hiki ambacho amekifanya, na baada ya kumwomba msamaha na Harmonize pia amekuwa akimwomba msamaha Rais Samia Suluhu Hassan bila Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilionekana kwamba kama vile Harmonize kama vile alijipendekeza kwa wasanii na kusema kwamba next album sidhani kama anaweza kutoa mwaliko kwa wasanii. Sasa baada ya maneno hayo ambayo aliendelea kwa mtandao wa kijamii, alionekana bwana mkubwa Diamond akimzungumzia ndugu yetu Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, akizungumza kusema kwamba siwezi kupumbazwa na masnitch. Amekuwa akizungumzia kila siku mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile hauendani na mimi na kuonekana kwamba sina mchango wote kwako. Sasa sioni sababu ya mimi kuja sehemu ambayo mtu anatengeneza mazingira kuonekana kwamba kama vile hana mchango wote ambao ameupokea kutoka kwangu. Kiukweli zile kauli ambazo alikuwa akizungumza kwa kijamii za kusema kwamba sijui amechoka na mimi ninavyozungumza kusema kwamba nilimsaidia, kiukweli imeniuma sana. Hakuna mtu ambaye asiyefahamu msaada ambao nimeutoa kutoka kwa Harmonize, na kila mtu alikuwa anafahamu maisha ambayo amepitia Harmonize, na Harmonize huyu ambaye tunamuona hivi sasa alitoka mikono salama ya kwangu mimi ambaye nimemfanya aweze kupata jina hili, lakini hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kuniona kwamba kama vile sifai na kile ambacho nakizungumza mtu wa kijamii amekuwa akikosoa vibaya. Sasa mimi sioni sababu ya kwenda kwenye kumsupport mtu wa design hiyo. Kiukweli imeniuma sana na sidhani kama naweza nikahudhuria sherehe yote ambayo inamhusu Harmonize kwenye kile ambacho anakifanya, na kudai kusema kwamba hawezi kwenda kwa mtu ambaye anaendeshwa na mahusiano, na kuwataka mashabiki ambao wanazungumza kusema kwamba wanamshindanisha Diamond na Harmonize. Amesema kwamba anaomba waache mara moja hicho kitu cha kumshindanisha Diamond na Harmonize, kusema kwamba Harmonize hana uwezo wa kumfikia Diamond kwa chochote kile, na kusema kwamba sasa hivi Diamond hana level ya kushindanishwa na wasanii wa Bongo bwana. Ni kitu ambacho kina trend baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz bana kumchana makavu bwana mkubwa Harmonize juu ya haya ambayo yanaendelea. Kumbuka kwamba Harmonize na Diamond Platnumz bana miezi kadhaa iliyopita bana walipatana na Mama Samia Suluhu Hassan aliwapatanisha ndugu yetu Harmonize na bwana mkubwa Diamond Platnumz huko Ikulu walipoalikwa kwenye iftari kipindi kile cha mwezi mtukufu Ramadhani, na watu wengi walifurahi sana kuona kwamba wilaya bana wamepatana sasa, wangeweza kuachia ngoma kama ile ambayo aliachia kipindi ambacho wako wote pamoja inajulikana kwa jina la Kwangwaru. Ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo ikitrend sana. Kwa hiyo walitamani sana Diamond na bwana mkubwa Harmonize.
Waachie nyimbo sasa na kusema kwamba huu ni wakati sasa wasanii wetu wa Tanzania waige mifano ya wasanii kutoka Nigeria, kwa maana kwamba wamekuwa wakimaliza tofauti zao na wamekuwa wakiishi vizuri tu. Mfano mzuri ni Davido pamoja na ndugu yetu Wizkid, walikuwa na ugomvi wa muda mrefu sana, walao wakaja wamepatana na maisha yamekwenda safi tu. Kwa hiyo ni wakati wao sasa hivi sasa hapa Tanzania na wao wasanii wapatane, na baada ya Harmonize na Diamond kupatana walitamani sasa wafanye collab. Sasa kwa hiki ambacho kimejitokeza hivi sasa, imeonekana kwamba kama vita yao bado imeanza kuibuka upya na watu kuanza kumwamini bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba kile ambacho alizungumza Baba Levo kusema kwamba hawa ni ngumu sana kupatana, walitengeneza tu mazingira tu ya usnitch kuonekana kwamba kama vile wamemsikiza mama kwa ajili ya kuwapatanisha, lakini ukweli ni kwamba ugomvi wa hawa bana ni ngumu sana kupatana, kwa sababu ugomvi wao ndio unatengeneza mazingira wao kujipatia umaarufu. Sasa Diamond ametengeneza mazingira ya kujitoa kwenye ugomvi wa kusema kwamba hataki kushindanishwa na Harmonize kwa sababu hataki kushindanishwa na msanii yoyote hapa Tanzania, amewazidi mbali sana kimziki, lakini pia amewazidi mbali kwa kila kitu. Kwa hiyo anaona kama vile kuwaonea tu wasanii hapa Tanzania kumshindanisha na Diamond. Kwa hiyo huenda kalaba Diamond amerudisha ugomvi, lakini anajitoa katika zima la mabifu yeye na bwana mkubwa Harmonize. Sasa tuliona pia Harmonize akizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba atishu na Diamond na kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakikusaidia wakikutangaza kweli kweli, na alianza kuchokwa na yale ambayo Diamond amekuwa akiyazungumza kwa mtandao wa kijamii ya kujisifia kila siku alimsaidia Harmonize. Ukweli ni kwamba yeye pia Harmonize amuogope Diamond na kiukweli atishi kwa lolote kwa hapa ambapo amefikia hivi sasa. Harmonize anaweza kusimama yeye mwenyewe bila kuhitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo ni kitu ambacho huenda ikawa labda kimezua mijadala mingi sana baada ya mabifu haya kutaka kurudi tena na kusema kwamba bifu la Harmonize bwana na ndugu yetu Diamond linarudi upya, na watu kusema kwamba sasa ni kama Harmonize anaweza akashindana na bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kulikuwa kuna interview ambayo amefanya na moja ya kituo cha habari ambacho Tanzania, bwana mkubwa D-Voice, msanii kutoka Wasafi, na kusema kwamba haya ambayo anayafanya Harmonize bana hayawezi kufuta kile ambacho Diamond alikifanya kwake, kwa maana kwamba kama Diamond alimsaidia Harmonize alimsaidia tu. Kwa hiyo hata azungumze nini itabaki tu pale pale ya kwamba Harmonize alisaidiwa na Diamond na itafutika milele na milele. Kwa hiyo Harmonize amekuwa tu akijisumbua na kusema kwamba yeye hawezi kufuata utoto ambao anaofanya Harmonize, na kusema kwamba itabaki tu kwamba Diamond amemsaidia ili aweze kusikika na baadhi ya watu. Kwa hiyo hiyo ni kauli pia alizungumza bwana mkubwa D-Voice akimchana makavu pia bwana mkubwa Harmonize juu ya haya ambayo anafanya kuonekana kwamba kama vile anataka kushindana na bwana mkubwa Diamond, ile kuwa Diamond alimtoa kimziki bwana mkubwa Harmonize. Kila mtu anafahamu hicho kitu bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki baada ya haya ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii wameonekana kwamba kama vile hawataki kusupport pande yoyote ile, wakiamini kwamba hii huenda ikawa labda ni kiki tu ambao hawa ila wameitengeneza ili waweze kufuatilia, kwa sababu imekuwa ni kawaida yao bwana kujizungumzia kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba wana mabifu ili watu waweze kumake attention kwa upande wao waendelee kuwafuatilia. Kwa hivi sasa mashabiki wamekataa kabisa kufuatilia lote lile linalotoka kwa Diamond na bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba wanaamini tu ya kwamba huenda ikawa labda hii pia ni trending ambayo imezoeleka kila siku kwa mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba wanaendelea kuwafanya mashabiki zao maboya. Sasa wameamua mashabiki sasa kuelimika na kutoendelea kufuatilia mabifu ya bwana mkubwa Diamond na ndugu yetu Harmonize, wakiamini kwamba ni uongo mtupu, ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea. Wanasema kwamba Diamond na bwana mkubwa Harmonize kweli bifu lao linaibuka upya, au nakubaliana na hawa ambao wanaamini kwamba wao wamekuwa wakitengeneza trending tu ili waweze kuzungumzia kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba bifu la Diamond na bwana mkubwa Harmonize litarudi upya, au kama unaamini wale ambao wanaamini kwamba Diamond na Harmonize ni ngumu sana kugombana, ila wanatengeneza tu trending ndio waweze kuzungumzia kwenye mitandao. Drop your comment hapo chini kama nimekwambia hapo. Tutapatana na video ya home enjoy ndio fikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kazi kwa trend Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusaidia nasi bwana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tutakale sana kupata mfuzo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.